Habari, kwa majina naitwa Dr. Merry, tiba asili hapa. Karibu kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, naomba ubonyeze neno subscribe, usipitwe na video na vipindi mbalimbali vya tiba ambazo nitakuwa navitoa. Nakupa elimu ya huu udi unaouona hapa. Nakupa elimu ili kakusaidie kwa ajili ya matumizi ambayo nitaenda kukuelekeza hapa. Huu udi unaitwa Sai Flora. Udi huu ni maarufu sana na unapatikana sehemu nyingi sana madukani. Wewe utaenda kutafuta huu udi, utaununua, utauandaa, utaenda kutafuta majani ya njia panda 7 tofauti tofauti. Utaandaa na ubani zuhura, na pia utaandaa maji ya bahari, utaandaa na dawa ya mwinula au kivumbasi. Utaandaa pia na mafuta ya alihud, utaenda kununua. Ukishamaliza kuandaa vitu vyako, utaandaa hayo maji, utaweka mchanganyiko wa vitu vyote pamoja na huu udi unauona, hicho kijiti cha udi utakipukucha upate unga unga wake, utaweka kwenye hayo maji ya bahari. Hakikisha hayo maji unaenda kuyachota yawe lita 5, na unapoenda kuchota maji ya bahari nenda kwa kufanya manuizi. Chota wakati maji yanaondoka, yani wakati maji yanaondoka ndio uchote. Kwa hivyo utarudi nayo nyumbani maji ya lita 5, utafanya mchanganyiko wako. Utakuwa unatumia kuoga asubuhi na jioni kwa manuizi ya kusafisha mwili na kuondoa mikosi na mabalaa yote. Ukishamaliza kuoga dawa zako kwa muda wa siku 7, pia kwa wale ambao wanapenda kufanya maombi, kufanya dua, utaandaa huu udi kama unavyoona, utaenda kununua kwa ajili ya kufanyia dua na maombi. Ukishaupata utakuwa unafanya maombi yako alfajiri muda wa saa 11 kamili. Ukishamaliza utauacha uwake mpaka mwisho uishe. Utafanya dua yako, utaomba chochote, utaomba kufunguliwa vifungo, chochote utakiomba kwa kulingana na wewe unavyohitaji. Maombi haya yanafanywa na mtu yoyote, sio awe Muislamu tu, hapana, hata Mkristo anaweza akafanya maombi. Kwanza kabisa, faida ambayo utaipata baada ya kutumia huu udi ndani ya siku 7, utakaribisha baraka ndani ya nyumba yako, utakaribisha malaika wazuri, utakaribisha kila kitu kizuri kwenye mji wako, na nyumba itakuwa na utulivu na itakuwa na amani, na neema nyingi zitakuja nyumbani kwako, kwa sababu huu udi kazi yake ni kukaribisha vitu vizuri na kuvuta vitu vizuri. Kazi yake ni kuvuta vitu vizuri vilivyokuwa vyema. Kwa vyote vibaya vitakuwa vinaondoka pale ambapo utakuwa unafanya maombi yako na utakuwa unaomba. Pia kwa wale ambao wanafanya meditation, utautafuta udi wako, utakuwa unafanya meditation yako sehemu ambayo ni tulivu, ambako utakuwa unafanya meditation yako. Utakuwa unawasha udi wako, utafanya maombi yako mpaka udi uishe. Kesho tena kama utakuwa na umeshaandaa ratiba yako kufanya meditation, utauandaa udi, utafanya maombi yako, utauacha mpaka uishe. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Nadhani utaona vitu vingi vitafunguliwa kwenye maisha yako na utaona matokeo ni mazuri na utaenda kufanikiwa kwenye jambo ambalo utakuwa unaliomba. So nikutakia maandalizi mema. Naomba ubonyeze neno subscribe, usipitwe na video ambazo nitakuwa nazitoa. Pia kwa wale ambao unahitaji chochote kuuliza, una shida yoyote, usisite kunitafuta kwa namba alama kujumlisha 255 787232081. Asante.